KTN alasiri hii. Wazazi wameshauriwa kutowaficha watoto wao ambao wana matatizo ya kiakili au wanaoishi na ulemavu wa aina yoyote na badala yake wajitokeze ili wapate misaada. Haya ni kwa mujibu wa baadhi ya viongozi wakiongozwa na mwakilishi wa kike katika kaunti ya Nairobi, Esther Passaris, wakati wa kuwatembelea ama kuzitembelea shule za watoto walio na matatizo ya kiakili katika maeneo ya Githurai na Kasarani.
Okay, and you've got the projector. The computers are here. Whether there's a possibility of raising. Do you see mask? No, but I'm talking about for the autistic children, but this is their class.
Lakini tunajaribu kutembea kwa hizo maboma na eleza hawa walete watoto wasome, kwa maana hii inafanya mtoto pia anakuwa na experience na tena hata anapata nguvu hata kukosa kuwa nyumbani, na tena inapatia wazazi pia nafasi ya kwenda kutafuta riziki zao, kwa maana ikiwa watoto wanaweza kuwa kwa nyumba, hata yeye pia atakuwa na nafasi ya kutoka nje. So tunajaribu kueleza hawa katika Githurai area na wote tumejaribu kuongea nao.
So we decided to embark on a program to give the classrooms, to equip the classrooms. So of course, we've got a lot of autistic children, not just in Nairobi, but across the county. We worked with the same 17 classrooms that she had worked on in terms of tiling and preparing the walls. So we actually painted them so we could give more color, because autistic children love color. You know, they love color, so we did that. We also got some expert opinions on what is required working with autistic NGOs in the country. And we found that they learn through play, all right? Something as basic as tying a shoelace or zipping or buttoning. We take it for granted. We think everybody knows. For them, it's a challenge, right? So they learn through play. And we got all the equipment to enable them to be able to learn.
The items they've given us today, they are going to go far. We are going to utilize them. We are going to make the best use of them. And in case you get more, we still need more. The learners are many. So if you get more, you can give us, and we shall be grateful.
Naibu wa katibu mkuu wa chama cha Jubilee Caleb Kositany amesema kwamba mustakabali wa chama tawala upo mashakani kutokana na migawanyiko inayoendelea kushuhudiwa katika chama cha Jubilee. Kositany amepigia upatu hatua ya kiranja katika bunge la Seneti Irungu Kang'ata ya kumtaarifu Rais Uhuru Kenyatta kwamba panahitajika hatua ya dharura ila kuwepo na mwafaka wa kudumu.
Has not been transparent, has not been democratic, they have not been accommodative. If anything, Jubilee has been run like a private members club. Where else do you find a political party that claims to be running government and they do not have the political party meetings or the PG meetings in order to streamline the issues of running the party? So I think Jubilee has been hijacked by very selfish people. It is sad that we have lost such a vibrant political party. It's also sad that we have not been able to fulfill the dreams that we and the promises that we gave Kenyans, because we have substituted all that with political competition. All that Jubilee has done is decided that they are going to fight their deputy party leader and any other member who supports him. But we have held firm, and I think time now has run out for Jubilee. It is too late. By mid this year, people will start moving, and it will be now everybody for himself. It will no longer be about loyalty to a party leader or to a political party. People will start saving their careers, and you will save your careers knowing where the people are. And that is why you've even seen Senator Kang'ata wrote a very candid letter to His Excellency the President.
Serikali ya kaunti ya Kitui kupitia Wizara ya Kilimo imeanzisha mradi wa kuboresha uzalishaji wa asali ili kufanikisha mapato ya wakulima katika sehemu hiyo. Akizungumza wakati wa kuzinduliwa kwa mradi huo, mshauri katika kitengo cha kuboresha bidhaa kaunti ya Kitui, Temu Mutia, amesema kuwa kaunti hiyo inatambulika zaidi kwa uzalishaji asali nzuri humu nchini. Kaunti hiyo inajivunia kuwa na zaidi ya wakulima 10,000 wanaofuga asali ama wanaofuga nyuki, mizinga ya nyuki 150,000 pamoja na zaidi ya mashirika matano ya wakulima wanaoendeleza kilimo hicho.
We will show you the painting.
Kwa hiyo.
Kitui County has decided to really put everything into use in terms of making sure that bee production, honey production, and beekeeping is really given number one top priority. We have now started training our farmers through their cooperatives on how to do queen rearing. So this is an exercise which started 2 weeks ago, and we went into the hives. We did what we call colony division. We did what we call cloning. We started the queen cells. And yesterday and today we've been transferring the new queens to new colonies.
As Kamaki Cooperative, we have about 650 members. Some have 300 beehives, but you find that colonization rate is too low because you find somebody has 300 beehives and they only about 50, which is almost 25%. So in this training, we have known how to rear queens, and we have also managed to put it into nurseries. So as from today, we have known how to put bees in our beehives.
Wakenya wamehimizwa kudumisha amani wakati wa uchaguzi mkuu wa mwaka 2022 unapokaribia. Mwenyekiti wa shirika la maendeleo ya wanawake Rahab Mwikali amewataka wanasiasa kupunguza cheche za maneno yanayoweza kuzua rabsha. Vilevile Mwikali amesema kuwa ripoti ya maridhiano ya BBI ina uwezo mkubwa wa kuleta amani na umoja wa nchi, huku akiomba wanawake kuiunga mkono.
We are serious about this nation, Kenya, because the women belong to us. We are the mothers and the custodians of this family. We saw Kenya in 92 here, what was happening with clashes. We saw Kenya in 97. We saw Kenya in 2002 when government changed to NAC. We saw Kenya all the years too. We saw Kenya in 2007. I remember I was in a village with her in Kisii, Kondi, Kerenyo, when people had fought, bodies were all over the place. And we are hearing about peace through a handshake and a BBI. We are here because of the politics we have seen castigating the BBI. The BBI, we are here to say, is a bigger picture for Kenya going forward. It has nothing to do with the 2022 we are talking about. And so we must really look at this thing, open our hearts, and vision this country and say, where are we taking this country 30 years from now?
Naam, mtazamaji, basi kufikia hapa.